Kawaida ya timu saa kubwa kama Simba lazima uwe na watoto ambao wanachipukia. Mashindano yao ndio mashindano yao, especially mashindano ambayo bado hayajachochea, ndio kwanza mechi ya kwanza saa Confederation imeanza, CRDB Confederation. Kwa hiyo hapa ndio wale wachezaji ambao hawapati nafasi na wachezaji wa B wanaonyesha viwango vyao. Kwa mfano kama ukimwona mtoto anaingia kipindi cha pili, yani unamuona yule hata Super League anaenda anakupa kitu. Ukimwangalia Mbegu sawa, ameonyesha uwezo mkubwa, yani nimemkumbuka Inonga, umeelewa? Yani unamuona kabisa yule ni Inonga ajaye. Kwa hiyo wachezaji wadogo wadogo wanatakiwa wapate nafasi. Ukimwangalia Mwangosi, ingawa ndio kuna makosa madogo madogo anayoyafanya, lakini bado ni tension aliyokuwa nayo kutokana ametoka timu ndogo amekuja timu kubwa. Kwa hiyo jezi aliyoivaa ni kubwa, kwa hiyo bado tumvumilie, anakuja atafanya, atapata mabadiliko. Lakini kwa hali ya mpira sasa tumeiona Simba anapiga pasi nyingi, Simba inacheza katika mifumo ambayo inafanya nini, inaeleweka. Tumepata matokeo ya pointi 3. Kikubwa tuwashukuru mabosi wetu ambao wanatuwezesha, maanake huku mbali mimi leo bila ya Mr. Deus Kaisare huku nisingefanya nini, nisingefika. Kwa hiyo bosi ameniwezesha, nimekuja kuiangalia Simba yangu, tumepata matokeo, tunafuzu sasa hivi tunaingia katika 32 bora.
Bwana JB, moja ya vilio vya wanasimba ni kuona kwamba kiwango cha Neo Maema kimeshuka, lakini leo hii ameonekana amewaka kuliko wachezaji wote wengine. Rais, je, amerudi kwenye nani piki yake au amekutana na timu dhaifu?
Unajua wachezaji wa kuna vipindi wanafanya nini, wanapitia. Neo Maema ametoka timu kubwa, ametoka Mamelodi Sundowns na alikuwa mchezaji tegemezi, alikuwa anapata namba, lakini alivyokuja Simba sometime anaingia, sometime anafanya anatoka. Ile nayo kimorali inamshusha nini mchezaji. Lakini pindi unapomuona Neo Maema anacheza, kuna mifumo ya mpira ambayo kama mwalimu atakuwa anaitumia Neo Maema ataonekana. Lakini kuna mifumo ya kukimbia sana, Neo Maema huwezi kumuona. Neo Maema ameshazoea Mamelodi hapa pale, achia hapa, libero anakuja hapa, umeelewa? Mokwena analeta hapa, twende pale, ndio mipira anayocheza Neo Maema. Kwa hiyo mfumo wa Simba sasa sometimes tunaocheza ndio unaomtoa mchezoni nani? Neo Maema, lakini mchezaji mzuri.
Bwana JB, umejipangaje na Guantanamo Bay tarehe 1?
Jana nimemsikia sawa Mario Ndimbo, sawa mechi kwa uwanja wa Taifa, ingawa wao ni wenyeji, lakini bado haijatoka taarifa rasmi. Lakini mpaka jana sawa TFF wamefanya nini? Wametoa tamko kwamba mechi inachezwa wapi? Inachezwa uwanja wa Taifa.
Tayari bodi ya ligi wameshathibitisha.
Washathibitisha. Basi kama washathibitisha ni popote pale. Sasa ukimwona mtu mzima anakimbia sehemu ambayo angepata mapato mengi, kwa sababu uwanja wa Taifa unaingiza watu 65,000 na mechi ya dabi watu wanamnayo, kwa sababu hii mechi imesogezwa sogezwa sana mbele. Kwa watu wanamnayo, watu wa Simba tunaamna hii mechi kwa sababu kuna kitu wametufanya hawa mechi 6 mfululizo. Kwa hiyo tunataka tuende tukavunje mwiko. Kwa hiyo angepata mapato. Sasa ukimwona mtu anakimbia mapato, anakimbilia Zanzibar, huyo maana yake ana uoga fulani. Na uwanja wa Zanzibar ni uwanja ambao unaofinya, na ndio maana wanaokimbia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba ukiangalia wings zake zina uwezo wa kufanya nini, wa kutanua. Ukimwangalia Ligi Sobie huku akikaa Haula tayari unakuta uwanja unatanuliwa. Kwa hiyo uwanja ukiwa mkubwa lazima ukapate tabu pale, lakini kwa sababu wanakimbilia Zanzibar, Zanzibar uwanja wake umefinya, sasa tutaenda kuonyeshana shughuli huko, si popote kambi.
Bwana JB, wanasema kwamba mliwacheka kwamba wao hawajafuzu, hasira zote wanamalizia kwenu.
Unajua kwanza walikuwa wanatuita mwaka robo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa wao tuwaiteje? Sisi mwaka robo, wao wafikiri robo finali masiala. Robo finali klabu bingwa sio mchezo. Mwaka wangapi wanatafuta robo finali hawaipati? Sio, umeelewa? Yaani ndio wanatakiwa wanaambiwa wazungu wanakuambia usinene ukamala. Usiongee ukaja ukamaliza. Umeelewa? Wewe mwenzio anacheza robo finali mfululizo mara 5 mfululizo. Wewe unamuona yeye, unamuona kama anacheza pale. Robo finali huu mwaka wangapi wanatafuta? Wanaishia makundi tu. Timu kubwa kama ya Yanga ukiona wanaweka target yao ni makundi, maana yake walikuwa wanajua kwamba aina ya timu yao ipoje. Mashindano ya klabu bingwa sio mashindano ya mchezo mchezo. Wawe na adabu ndio wajue robo ina thamani gani. Sawa. Ukimwona Simba anacheza robo finali mfululizo mara 5 mfululizo, hiyo sio timu ya kawaida kawaida. Umeelewa? Sasa hivi Wydad yuko wapi? Raja Casablanca yuko wapi? Yaani ndio ujue klabu bingwa sio mashindano ya mchezo. Ukitolewa kwenye fence kurudi tena mle ngumu. Kwa hiyo wasione robo finali ndogo. Kama robo finali ndogo wangeingia juzi robo finali. Matokeo yake unacheza mechi huku umeshika kalkuleta. Wachezaji wanacheza mechi, yaani unatakiwa ushinde lakini mpaka fulani amfunge fulani. Simba tujawahi kupitia vipindi hivyo sisi. Sisi tunakutandika, tunamalizana mechi na wewe uwanjani hapo hapo. Hatujapitia sisi mtindo huu. Yaani tushinde afu tukae uwanjani tunasikilizia fulani. Mashabiki wa Yanga juzi walikuwa waangalii mpira wao, wanaangalia mpira wa National Rally na nani? Goli 10 National Rally. Na niliwaambia hawa ni Waarabu wanacheza kiukanda. Sio, umeelewa? Huyo ni ukanda wa unafu, wale wanacheza kiukanda.
Hawezi akamfelisha mtu wa ukanda wake akuingize wewe. Hicho kitu hakiwezekani. 10. Goli 10 za wazi kabisa. Yaani National anakosa goli 10. Wewe umeona? Lakini wale wanacheza kiukanda, yule ni ndugu yao, kwa hiyo wamecheza naye kiukanda. Kwa hiyo wajifunze kwamba robo finali ni kubwa mno. Na Simba sio timu ya mchezo mchezo, ukiona anacheza robo finali za mara kwa mara.
Kwa maana hiyo JB, unataka kusema Young Africans wana mengi ya kujifunza kwa Simba.
Yaani bado, yani hawajakuwa. Yanga ni sawa sawa na mtoto ambaye alotoroka darasani. Sio, umeelewa? Yaani unaendelea kufundishwa unatoroka vipindi. Sasa ametoroka vipindi akajiona tayari kama kashafanya nini? Kama ameshakuwa. Matokeo yake ndio haya yanafanya nini? Yanamkuta. Lakini Yanga kila siku nilikuwa nawauliza watu wa Yanga swali moja ambalo mpaka tangu mwaka juzi nawauliza, kwa nini Yanga anashindwa kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki ya CAF? Yaani ili uwe na uwezo wa kufuzu robo finali, kwanza utengeneze standard ya kuzifunga timu 4 za juu. Yaani wakija nyumbani kwako lazima upate point 3. Regardless ukienda kwao watakufanya nini? Ndio maana Simba unaona 18 19 wametupiga 5 nesu, lakini alipokuja Benjamin Mkapa tulifanyaje? Sio, umeelewa? Tukakaa nao kundi moja. Hapa tukawapiga 1-0 goli la Miquissone, tukaenda kwao akatufunga. Yaani ndio hiyo ndio standard. Wydad Casablanca tumeenda ametufunga kwao moja, amekuja hapa kacheza chuma ngapi? Sio, umeelewa? Sasa ile standard Yanga mpaka leo hii hana. Huu ni msimu wa 9, mwaka wa 9. Yanga mara mwisho kumfunga National pale 2014, goli anafunga Cannavaro.